Ni matumaini yangu hujambo na karibu kuhakikisha kwamba tunazingatia yale maswala muhimu ambayo yamegonga vichwa vya habari. Sasa siku hii ya leo tutakuwa tunazungumzia wale wanasiasa wa kutoka Nyanza ambao wameweza kuhama kutoka mrengo mmoja hadi mrengo mwingine. Ni kwamba wanasiasa kutoka Nyanza waliofika kwa Ruto wangesubiri kesi iliyoko mahakama ya rufaa iweze kuamuliwa. Huo ni kama ushauri ama kama ombi ambalo limeweza kutolewa na baadhi ya Wakenya katika taifa hili lenye kaunti 47. Ni kwamba kuna baadhi ya wanasiasa kutoka maeneo ya Nyanza waliweza kuhama kutoka mrengo wa Azimio la Umoja na kujiunga na mrengo wa Kenya Kwanza unaoongozwa na Rais mteule Daktari William Samoei Arap Ruto. Sasa siku hii ya leo basi tunawaambia wanasiasa hawa afadhali wangesubiri mpaka kesi ambayo iliwasilishwa mahakamani kuweza kukamilika, kisha baada ya hapo wakaweza kujiunga na mrengo huo wa Kenya Kwanza. Na tunafahamu ya kwamba mimi na wewe mtazamaji ni kwamba kuna masuala ya kuzingatiwa kabla ya wanasiasa na viongozi kuanza kuhama mrengo mmoja hadi mrengo mwingine, ya kwamba kulingana na sheria pia ya moja, sheria ya muungano wa vyama ni kwamba mtu hawezi kuhama chama ambacho amekuwa ama mrengo ambao ametoka kuenda mrengo mwingine ambapo bila kutoa taarifa na mapema, na vile vile pia kuna sheria ya miezi 6 kutimia katika wewe uwe ndani ya muungano huo kisha uweze kutoka. Sasa wanasiasa wa eneo la Nyanza ambao wameonekana kuhama kutoka mrengo wa Azimio kujiunga na Kenya Kwanza, leo hii tumewafananisha na zile jamii ambazo zilikuwa zinaenda vitani hapo zamani. Ni kwamba jamii nyingi zilizokuwa zikienda vitani enzi za kale, waliokuwa wakienda kupigana na walichunguzwa sana ili wasiibie maadui siri na kusababisha kabila lao lishindwe vita hivyo. Ni kwa mfano vile vita vya jamii kwa jamii vilivyokuwa vikifanyika jadi enzi za mababu na mababu zetu. Ni kwamba jamii fulani ilikuwa inajihami ya kwamba inaenda kupigana na jamii nyingine. Kwa hivyo kabla ile jamii ama wale watu ambao watahusika katika vile vita lazima wachunguzwe, wajulikane ya kwamba wana misimamo gani katika kupigania jamii yao. Kama misimamo ama msimamo wako wewe kama kutoka jamii fulani unaonekana kwamba sio thabiti, basi ungeweza kuachwa nyuma na watu wakaenda na wale watu ambao wanaaminiwa kuwa na msimamo thabiti na msimamo ambao hata dau likiyumba hawataweza kurudi nyuma. Swala hili limeweza kufananishwa ama kulinganishwa na swala la kuhamahama kwa vyama, ya kwamba ama ungepatikana kwamba wewe umetoa siri ya kutoka jamii hii hadi jamii nyingine kuhusiana na kwamba waweze kushinda ile jamii nyingine na jamii yako ishindwe, basi ungeweza kuchukuliwa hatua kali ya kisheria kulingana na kwa nini umesaliti jamii. Kwa hivyo lazima ungekuwa na msimamo thabiti, msimamo imara, lazima ungekula kiapo ya kwamba wewe umeamua kupigania jamii yako na wala sio kupigania jamii yako kisiri na huku unawaramba kisogo, ama unapigania jamii yako lakini unatoa siri siri, na vile vile pia kuna mambo ambayo unayafanya yako kinyume na ile jamii yako. Kwa hivyo tunazingatia kwamba ama tunafahamu ya kwamba mimi na wewe ni juzi tu ambapo tuliweza kushuhudia yule mbunge wa Ugenya David Ochieng, seneta anayeondoka wa Kisumu Fred Outa, gavana wa zamani wa Kisumu ambaye ni Nyananyua na vile vile Nyanungo kumradhi na Ranguma yule, na vile vile mbunge anayeondoka wa Kisumu Magharibi John Olago walifululiza kujiunga na kambi ya rais mteule William Samoei Ruto ambaye yeye ndiyo rais mteule wa sasa katika muungano wa Kenya Kwanza. Sasa katika hali yao ya kuhama kutoka mrengo wa Azimio la Umoja hadi kuingia kambi ya Kenya Kwanza, tunawaambia tu ya kwamba umuhimu wa vyama ni nini? Umuhimu wa hii miungano ni nini? Je, ni kweli hivi vyama vya kisiasa hapa nchini vinatumika kama ngazi ama daraja ya kisiasa ya kuingia serikalini kisha baadaye huvithamini, ama wakiingia katika hivi vyama wanavithamini hata baada ya uchaguzi? Kwa sababu ni chini tu ya majuma mawili ama majuma matatu kama sijakosea, kwa kuwa uchaguzi uliandaliwa Agosti 9, majuma mawili yaliyopita. Na sasa tayari tumeshuhudia baadhi hawa viongozi tuliowataja wameanza kuhama kutoka mrengo huu kuingia mrengo wa Kenya Kwanza, huku kesi mahakamani ikiwa iling'oa nanga pale jana. Ndio maana tumeweza kufananisha viongozi hawa na vile vita vya kijamii vilivyokuwa vikifanyika hapo awali ama zamani. Tunawaambia tu ya kwamba Ni kama taifa hili la Kenya limepoteza udemokrasia. Ni kwamba hapa katika taifa hili la Kenya udemokrasia wa umuhimu wa vyama hauzingatiwi. Kwa kuwa moja, mtu anatumia chama kama ngazi. Kwa mfano, nitatoa mfano na wale wabunge ambao walichaguliwa katika independent candidate ama wagombea huru. Kuna magavana wawili ambao waliweza kuchaguliwa katika taifa hili kama wagombea huru. Gavana yule wa Machakos na vile vile gavana Andrew Mwadime wa Taita Taveta ambao walichaguliwa kama wagombea huru, na wale wakazi wa kaunti zile waliwaamini na kuamua ya kwamba watawachagua hao. Sasa kwa mfano walichaguliwa kama wagombea huru alafu wameweza kujiunga na mrengo fulani, na katika kila mrengo, katika kila chama kuna sheria zake. Swali langu ni kwamba je, watawatendea kazi wale wakaazi wa eneo lile kulingana na matakwa walioyatarajia, ama atawatendea kazi kulingana na vizingiti na sheria za vyama? Kwa sababu ya kwamba kuna sheria za vyama na vile vile pia kuna mambo ya kuzingatia baada ya kuchaguliwa. Uchaguzi umeandaliwa Agosti 9, mambo yakafanyika, kuna wale waliopita, kuna wale ambao hawakupita. Lakini ni sababu gani ambayo itakufanya wewe kiongozi, wewe mwanasiasa utoke mara moja hata kabla ya chini ya mwezi mmoja kuisha kujiunga na mrengo mwingine? Kwa hivyo tunawaambia hawa wanasiasa ambao wamehama kutoka mrengo mmoja hadi mwingine wangesubiria hadi kesi iliyo mahakama ya rufaa kuweza ama mahakama ya upeo kuweza kukamilika, kisha wakajiunga na mirengo mengine ama na vyama vingine ili watekeleze na kutimiza udemokrasia na muungano wa vyama baada ya kupitishwa kama sheria ya taifa hili la Kenya.